Kamishna wa bima nchini Dr. Baghayo Saqware ameziasa kampuni zinazotoa huduma za bima nchini kuhakikisha zinalinda na kutetea haki za wateja wa bima kwa kulipwa fidia kwa wakati, hasa pale majanga yanapotokea ili kuleta utulivu wa soko la bima nchini. Ameeleza hayo jijini Dar es Salaam wakati akishuhudia kampuni ya bima ya Mayfair ikikabidhi hundi ya mfano yenye pesa taslim za Tanzania shilingi milioni 145 kwa mnufaika wa madai ya bima Bahati Ngowi kama malipo ya fidia kufuatia kifo cha mume wake Profesa Ngowi aliyepata ajali ya gari katika eneo la Mlandizi Kibaha mkoani Pwani tarehe 28 Machi 2022 iliyopelekea kifo chake.
Naendelea kusisitiza wananchi wote kabla hawajaenda kwenye vyombo vingine vya sheria waanze kwanza kwetu. Sisi tutawasiliana na watu wa huduma wetu, tunaweza kulimaliza tatizo la kibima kabla ya kwenda mahakamani, chini ya uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka kuona huduma zinawasaidia wananchi.
Kwa upande wake, mke wa marehemu Ngowi, Bahati Ngowi, ameishukuru mamlaka hiyo kwa kusaidia kupata haki hiyo, kwani alianza kufuatilia madai hayo mahakamani tangu ajali ilipotokea, lakini mwaka 2025 katika kufuatilia zaidi alielekezwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kufika TIRA kwa ajili ya msaada zaidi.
Ninasema asante kwa sababu nileta tukio langu ofisini kwako, ukanipokea, unifahamu. Nilikuwa tu mwananchi wa kawaida. Ishu yangu umeichukulia kama ni ya kwako. Mimi nilikuwa sifahamu TIRA. Kesi yangu nilipeleka mahakamani kwa sababu nilipeleka huko nikijua ndio suluhisho. Mahakamani kweli kuna kesi zinaendelea, ila kuna matukio mengi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa aliwasiliana na uongozi wa TIRA na kuwaomba wanipokee na kunihudumia. Ninasema asante Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Kwa majina naitwa Bahati Ngowi, mke wa marehemu Profesa Prosper Honest Ngowi aliyefariki kwa ajali ya gari Mlandizi tarehe 28 Machi mwaka 2022. Ninapenda nifanye masahihisho kwa habari ambazo zimetokea katika televisheni ya taifa TBC Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2025. Ninakataa baadhi ya kitu ambacho kimeongelewa. Nimetokea mimi baada ya taarifa ya habari, nimetokea kwenye kipindi ambacho TIRA walikuwa wamenisaidia kupata haki zangu mimi na wanangu kwa ajili ya bima ya ajali. Kilichoongelewa pale ni kitu ambacho niliofanya mahojiano na watu wa TIRA na TBC walikuwepo siku ya Alhamis tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika ofisi za TIRA Mtendeni Street. Katika mahojiano au nilitakiwa niongee vitu fulani kwa ajili ya shukrani. Niliwashukuru TIRA kwa kunisaidia kupata haki zangu kwa haraka kupitia kampuni ya bima ambayo ni mteja wa aliyesababisha ajali ya vifo vya watu wawili, mmoja wapo akiwa mume wangu. Alifariki na dereva wake. Kilichotokea kwenye taarifa ya habari sijui kwa nini kimetokea vile, lakini ninakataa. Waliposema kwamba mimi nilikwenda mahakamani tangu baada ya ajali ya mume wangu, si kweli. Nilikwenda mahakamani mwaka huu. Mahakama haijanichelewesha chochote wala haijatumia hata miezi 4. Ninachosema ni kwamba kilichoongelewa pale kwenye televisheni ya taifa si kweli, na mimi sina muda wa kwenda TBC. Ninaongea hapa nikiwa nyumbani kwangu kwamba kilichoongelewa kwenye TBC kwamba mimi baada ya ajali ya mume wangu nilikwenda mahakamani eti wamechelewesha mpaka miaka 3 hii, si kweli. Sitaki ugomvi na mahakama. Hawajanichelewesha chochote. Nilikwenda mwaka huu huu naongea hapa, na nilikwenda kwa sababu kampuni ile ya bima niliwapa demand notice Disemba mwaka 2024. Nilichelewa kwa sababu ilikuwa karibu miaka 3 tangu mume wangu afariki. Hiyo Disemba mwaka 2024 ilikuwa ikifika March, kama sijapeleka madai yoyote nitakosa haki zangu. Hii ni sheria kwamba kama inapita miaka 3 hujahangaika na mtu ambaye amefariki kwa ajali, unataka ulipwe bima, unakuwa umepoteza haki yako. Na kuna watu kati ya walioniita nikaongee, aliniambia kwa nini ulichelewa? Nikamwambia nilichelewa kwa sababu Nilikuwa nyumbani kwangu namlilia mume wangu, na hapa nimeamua tu kuongea, na nikitoka hapa naenda ndani kulia tena. Sitaki kugombana na mahakama. Mahakama hawajanichelewesha. Taarifa ya habari ya TBC ya Jumamosi usiku, taarifa ile ya kusema mimi tangu mume wangu afariki nilikwenda mahakamani wamechelewesha, si kweli. Sikuwa na muda kwenda mahakamani na sina muda. Nilikuwa sifahamu TIRA. Mimi ni mwanasheria, niliajiri wanasheria wengine kwa sababu mimi sina nguvu za kwenda mahakamani. Niliwaambia wawape demand notice ofisi ya bima, kampuni ya bima ambayo ilitakiwa inilipe. Walitoa demand notice Disemba mwanzoni, tuliwapatia, wakaisaini, walipokea ile dispatch, wakasema wataijibu Disemba 17, 2024. Hawakujibu. Wakasema watajibu Disemba 30, hawakujibu. Ikaingia Januari, nikaona hawa wanataka nikose haki yangu, kwa sababu ingefikia Machi 28 nisingekuwa na uwezo wa kudai haki zangu na wanangu. Kwa hiyo nikasema hapa niende mahakamani. Nilikwenda, sio kwamba nilipenda, lakini nilikwenda mahakamani kwa kutumia mawakili, yani niliwaajiri wao waende. Niliwalipa wakaenda mahakamani wakafaili hiyo kesi. Wakati wamefaili swala langu, nikamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, nikamwambia habari zote kuanzia demand notice, na copy ya demand notice nimemtumia anayo. Nikasema hawa hii kampuni hawataki kunijibu kwa sababu wanadhani mimi ni mpumbavu, ili ifike miaka 3 nikose haki zangu na wanangu. Kwa hiyo nilimwambia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwamba sina muda, sina nguvu za kuanza kugombana na mahakama, kwa sababu ile kampuni watu wao walisema kwamba watafanya vitu fulani fulani nikose haki mimi na wanangu. Na nilimwambia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa na anafahamu. Alichofanya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ndio kuniintroduce kwa TIRA na viongozi wao kwamba wanisaidie. Na ninaongea hapa nikiwa namshukuru. Mimi nilikuwa sijui TIRA. Aliniunganisha na TIRA wakanisaidia. Sitaongea sana walivyonisaidia kwa sababu clip yangu nilichoongea siku ambayo TBC nimeongea nao na wamenirekodi tarehe 3 mwezi wa 7 itarushwa na mtasikia niliongea nini. Kwanza naongea tu kwa ufupi nilichoongea hiyo siku. Nilimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu amenisaidia, swala langu alilibeba kama la kwake. Na nikasema simjui, hanijui, amenisaidia kama waziri mkuu, amenisaidia kama mwananchi wake Mtanzania. Nilichosisitiza tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika ofisi za TIRA ni kwamba Tanzania, serikali yetu ya Tanzania inatakiwa kuwa na mahakama ya bima kama ambavyo tuna ile mahakama ya Temeke ya masuala ya ile inaitwa mahakama jumuishi ya masuala ya mirathi na ndoa. Watu wa mirathi na ndoa wanapeleka masuala yao pale. Unaweza ukapeleka mahakama nyingine yoyote, lakini ukipeleka Temeke kwa watu wa Dar es Salaam, kama ni swala la mirathi au la ndoa, linakwenda haraka, mnamalizana. Bima hakuna, hakuna mahakama. Watu wengi wasiofahamu mambo ya TIRA wanapeleka mahakamani, mahakama za kawaida. Kule inaweza ikachukua muda mrefu. Sasa hapa kilichoongelewa eti mimi nilipeleka baada ya ajali ya mume wangu mpaka leo nilikuwa sijapewa haki yangu, sio kweli. Ninaongea hapa, mahakama haijanichelewesha chochote, na tangu nipeleke hiyo kesi haijafika hata miezi 4, na iliahirishwa kwa sababu ya mimi mwenyewe. Baada ya kupeleka kule, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipounganisha na TIRA, nikawa naambia mawakili wangu kesi ikitajwa waambie tunaahirisha, tunataka tufanye maamuzi ya pembeni, mapatano ya pembeni. Yani tunataka tufanye, tunaita compromise, yani tupatane. Kwa lugha nyingine huwa tunasema mediation. Yani tunafanya vitu pembeni ya mahakama. Kwa hiyo tunaomba watu waahirishie mpaka nione kwamba huku pembeni tunapatana vipi. Kwa sababu nilichokuwa nimewaambia TIRA, kama hawa sitapatana nacho ninachokitaka, kesi yangu mahakamani iendelee. Kwa hiyo mahakama ya Tanzania hawajanichelewesha. Narudia tena, kilichoongelewa TBC tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2025 sio kweli, Ninakanusha, mimi ndio mke wa marehemu Profesa Prosper Honest Ngowi. Habari ya kusema mi baada ya msiba ule, si baada ya mume wangu kufariki nilienda mahakamani, sio kweli. Sina muda, sina muda, nalea watoto wangu. Nilichosisitiza serikali iwe na mahakama ya bima kwa sababu hiyo niliyoisema. Pia nikasema kuwe na mfuko wa majanga ya ajali za moto na za magari, kwamba watu wanapoteza maisha, familia zinarudi nyuma, tunalipwa pesa ndogo. Kitu kingine, sheria za TIRA, sina haja ya kufungua kitabu hili, ila inatakiwa tangu siku mtu anapofariki kwa ajali hiyo mpaka ambayo siku Mungu alimpangia astaafu, inatakiwa familia tulipwe. Mimi na wanangu tutakiwa tulipwe mshahara wake wote tangu siku aliofariki mpaka anayostaafu. Mume wangu ilikuwa anakwenda kustaafu mwaka, ilikuwa anakwenda kustaafu tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2032 ndio ilikuwa anakwenda kustaafu. Kwa hiyo tunatakiwa tupewe pesa kuanzia siku ya tarehe 28 Machi 2022 mpaka tarehe 15 Septemba 2032 mshahara wake. Sheria za Tanzania za TIRA zinasema tupewe asilimia 25, eti asilimia 75 anakuwa anachukua huyo breadwinner tunaita, yani mfanyakazi ambaye ameacha familia. Eti alipokuwa hai mshahara wake alikuwa anatumia asilimia 75. Eti mke na watoto au mume na watoto mnakuwa mnapewa, yani kama ingekuwa ndio mimi nimefariki, eti mimi natumia asilimia 75, alafu watoto na yani wategemezi wangu wanatumia asilimia 25, kitu ambacho sio kweli. Aliyetunga hizi sheria, siwezi kuongea vibaya, lakini sijui kichwani kwake kulikuwa kumewekwa nini. Hiki kitu hakiwezekani. Mnaofanya kazi wanaume au wanawake, hivi kweli baba, mshahara wako ule unatumia asilimia 75, ada za watoto analipa nani? Mama. Inawezekana, lakini nachosema sio kweli kilichoandikwa hapa. Eti tupewe asilimia 25 kwa sababu 75 alikuwa anachukua mwenyewe. Mtu hakuwa mlevi, mtu hakuwa mzinzi, mtu alikuwa busy na kazi zake. Sisi tupewe asilimia 25. Hiki tunasema sheria zibadilishwe kwa ajili ya vizazi vyetu na watoto wetu na watoto wenu na wajukuu wenu nyie pia mnaoshika madaraka, kwamba hivi vitu sio za kina mama Ngowi tu, vinampata mtu yeyote, kwamba asilimia at least nimesema tupewe asilimia 60. Ninaongea hapa nikiwa nasema kwamba nilichoongea pia, hiyo clip nitairusha, nilisema nina uzoefu, nina experience, serikali pia ichangie. Mimi asilimia niliyopata kutokana na ile kampuni iliyotulipa na TIRA wamenisaidia, sikuwa na muda wa kubishana, na nimesema asante kwa sababu wamefuata mwongozo wa TIRA. Guideline hii ya TIRA imeandikwa Guidelines on Minimum Benefit Structure for Motor Third Party Bodily Injury and Death Claims. Kwa Kiswahili ni kwamba hii inaitwa hivi: miongozo ya kima cha chini cha fidia kwa mtu wa tatu wa madai ya kifo na majanga ya mwili. Sasa hii ndio serikali imeandika humu, na sheria zinasema apewe asilimia 25 mtu na watoto. Hivi kweli unaweza ukasomesha mtu? Mimi binti yangu rubani mdogo Afrika mpaka leo hii kwa renki ambayo anayo, ndio naongea mbele ya Mama Samia kwamba una mtoto ambaye nchi hii watu wanamtamani kutokana na kipaji chake. Alianza kuwa rubani tangu anasoma sekondari Feza Girls. Alikuwa anaruka hapa Dar es Salaam, anaizunguka Dar es Salaam, anakwenda Mafia, anakwenda Zanzibar, anakwenda Tanga peke yake ndani ya ndege. Mwanafunzi wa Feza Girls alitoka kwenye magazeti kila mahali. Huyu mtoto alisoma akiwa sekondari, akang'ang'ania na urubani. Anamaliza form 6, ana ile inaitwa primary, ile certificate ndogo, private piloting license. Amemaliza form 6 na leseni ya urubani. Amemaliza form 6, tunampeleka Kenya akasome commercial piloting license. Siku 15 baadaye babake anapata ile ajali. Nadaiwa ada wakati huo milioni 300, mwanamke sina pesa. Mimi ni msomi, nimeacha kazi sehemu tofauti kutokana na sababu tofauti. Nikaamua sasa nitakuwa nafanya kazi zangu binafsi, ila kwa kile kitu cha ghafla vile milioni 300 Mtanzania anazitoa wapi? Mungu alisimama. Nilihangaika, niliuza viwanja, niliuza baadhi ya nyumba, Nimesomesha mwanangu. Mwaka jana ilikuwa ndo anamaliza akiwa na miaka 21. Aisha arudi nyumbani na kukaa, anakaa nyumbani, tunafanya hivi, anakwenda. Nikabakiwa bado shilingi milioni 16 tu, nasema tu kutokana na zile ambazo nimelipa. Milioni 16 mimi naziona nyingi, mtu akinipa hata leo nitashangaa. Zilibaki milioni 16. Hapa natumia muda huu pia kuwashukuru waliotoa hilo pesa. Sio wengine bali ni kanisa la Kiluteri la Kiinjilisti Kimara, kwa mchungaji Mastai na mchungaji Masege. Siku hiyo nimekaa na mwanangu, amekaa mwezi mzima ndani, bado milioni 16 akamaliza shule yake Kenya. Nikamuuliza ndugu yangu mmoja, hivi mimi hela napata wapi? Ni hizo nyumba nyingine tutalala wapi? Akaniambia nenda kwa mchungaji Mastai kamweleze. Nilitoka na mwanangu mpaka pale nikamwambia, ilikuwa Ijumaa. Akaniambia njoo Jumapili, madhabahu ya Mungu itakupa pesa, atakwenda mtoto. Nilikwenda Jumapili. Yule baba na karama zake aliongea vitu ambavyo kumbe alikuwa amefundisha huku nyuma, ni kama Mungu alimleta mwanangu pale. Akasema ile karama nilizokuwa naongelea zama ile wiki iliyopita kwamba kuna watu wamezaliwa na karama, kuna huyu mtoto tangu yuko shule, tangu yuko mtoto mchanga anapenda ndege. Ameanza kuongea, mtoto hataki kitu kingine zaidi ya kuangalia ndege. Anaanza kusema anataka ndege, tukisafiri anataka kukaa na rubani. Ilikuwa ni vurugu mechi. Mtoto amekuja kuwa rubani. Baadaye alivyoongea Mastai akarusha klipu za mwanangu za magazeti kwenye skrini zake. Watu walishangilia wakasema, wengine huyu mtoto tunamjua, tulishamsoma. Akasema leo kaja kututembelea. Akaitwa mbele, wanamshangaa kwanza alivyo mdogo, wakamshangilia. Mimi nimekaa hapo hapo nashangaa tu. Ile kanisa ni kubwa, kuna skrini mpaka nje, watu walimshangilia sana. Akasema huyu mtoto ana kipaji, akaelezea vitu ambavyo nilimuelezea tangu yuko mdogo, na picha ambazo alipiga na marubani. Na alivyokuwa mdogo alipenda kukaa Dar es Salaam, sababu mama yangu mimi alikuwa anaishi hapa, mimi nilikuwa naishi Morogoro Mzumbe. Alikuwa hataki kwenda Morogoro kwa sababu Morogoro hakuna ndege zinazoruka. Wakati huo sisi tulikuwa tunaishi Norway, tumeingia hapa, akawa anang'ang'ania Dar es Salaam, akawa anaishi na mama yangu ili aone ndege zikipita angani kabla hajaanza nasari. Kwa hiyo na mchungaji Mastai alivyoelezea hivyo watu wakashangilia, akawaambia mnashangilia sawa, mtoto amekwama ada, anahitaji milioni 16 arudi shule. Akaelezea ile ajali, ndio watu wakastuka, kumbe yule ni baba yake. Watu wakasema hivi kweli mchumi yule serikali inashindwa kumsomesha? Silalamiki serikali, Mama Samia, nimekuja mpaka Ikulu wakati nahangaika. Nitakwambia tarehe niliyokuja ukiniita. Nimekuja mpaka Ikulu, makaratasi yangu na yule mtoto mpaka magazeti. Nikasema mpeni. Akapokea mtu ambaye unatembeaga naye yuko hapa pembeni. Akasema atakupa. Hakukupa. Kila nikimwambia anasema hutaki. Baadaye akaniambia hupendi. Baadaye akanipa sababu ambazo siwezi kuzisema hapa. Nikasema kama ameamua kunifanyia hivyo huyo mtu, kwa sababu mimi sijakusikia huyo. Ndio maana nikaenda kwa yule mchungaji. Mchungaji alichangisha pale, alisema anataka watu wa milioni moja moja tu waje mbele. Walitoka watu zaidi ya 20. Akasema anataka watu 16, akawa anahesabu. Kuna mwingine akasema hapana, wa 17, mimi basi nitamnunulia hata tiketi. Zilichangishwa pesa. Yaani tumerudi nyumbani, walichukua namba yangu ya simu na account number. Pesa zikaingizwa kwenye account kesho yake, kesho kutwa yake mtoto akaondoka. Ninachukua pia nafasi hii kumshukuru Mchungaji Mastai na Mchungaji Masega, walimpokea mwanangu. Na mwanangu mara nyingi akitoka, sasa hivi anaishi Arusha, kaajiriwa na kampuni ya watalii. Akija Dar es Salaam mara nyingi anakwenda kusema asante kule. Waumini wanamfahamu, akifika wanamshangilia. Bahati nzuri hata siku ya wanawake duniani alikuwepo hapa. Alikwenda kule, mchungaji akarusha picha zake kwenye skrini akiwa anatua Dar es Salaam. Binti yangu, kuna abiria mmoja wa kizungu alikuwa nyuma yake, aliomba amchukue picha kwa sababu hajawahi kuona mtoto mdogo vile akiwa na renki zile alizonazo hapa mwanangu. Huyu mtoto amepata renki 3 kwenye mabega yake, anaweza akawa kapteni mwaka huu. Ametimiza miaka 23 tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu. Renki ile amepata mwaka jana mwezi wa 5 kabla hajatimiza miaka 22. Alipewa hiyo renki Kenya usiku. Ilitakiwa aruke, ameshafanya mazoezi, akaruka usiku, wanaangalia anavyoruka na anavyotua.
kwa sababu usiku na mchana ni vitu tofauti. Amekabidhiwa ile renki na picha tunazo. Alikuwa na renki mbili, sasa hivi ana tatu kwa umri wake. Makapteni wengi wanasema zile renki wamezipata wengine wakiwa na miaka 40. Yeye amepata akiwa na miaka 21, Mtanzania mdogo. Sasa hivi wapo marubani wadogo, ila kwa umri ule ambao alipata private piloting license kwa Afrika ni kama peke yake, mtoto wa kike kutoka Tanzania ni kama peke yake, mtoto mdogo. Leo hii hivi ni kweli mtu ananiambia rais hataki kumlipia ada mpaka anaenda kuomba hela kanisani? Si kweli. Mama Samia, watu wako ni waongo, watu wako ni wambea, watu wako wanakuchekea ukiwa nao kwa sababu wanadhani hatukufikia. Yule mama nashindwa kumwelewa, si nimuite dada, I don't know. Nina uzoefu Mama Samia, mimi ni msomi sana, na hata kwenye clip yangu ya TBC ambayo itaonekana nimeshika mic ya TBC nimesema hivi, elimu yangu nimewapita mawaziri wengi, elimu yangu imeshatumika nchi nyingine, nina picha na ushahidi. Nimeshauri nchi fulani, sasa hivi wanatumia kitu ambacho nimewashauri mimi kinatumika kwenye ile nchi, ni ndani ya Afrika. Niliwaeleza vitu fulani, wanatumia na wananishukuru. Naishauri nchi yangu hapa sasa hivi kuwe na mahakama ya bima, ili watu wanapopata majanga kama hili, wanaobaki walipo na hiyo kampuni ya bima kutokana na zile asilimia zilizowekwa, kinachobaki serikali ilipe. Nimeishi Norway kwa nusu ya umri wangu, miaka mingi, ni kama umri wangu nilionao sasa hivi ukate katikati. Nina miaka 54. Nimeishi, watoto wangu nimezaa watatu nikiwa Norway, na wakati huo nilikuwa nakuja Tanzania kila mwaka kama nyumbani. Practical zangu nimefanya Uingereza. Mimi ni mwanasheria wa common law. Uingereza ni Norway, hiyo sheria yao ni the real style tunaita. Wasomi wanafahamu. Real style iko Scandinavia na America. Sisi tunafuata common law. Nimesoma masomo yangu baadhi ya sheria Uingereza, practical nilikuwa nakuja Tanzania. Tena Morogoro nilikuwa nafanya mahakamani pale. Nilifanya practical. Sasa nitafanya practical katika ardhi ya nchi yangu. Ndio nilivyofanya. Ninachosema ni hivi. Bima mwaka 99, kama sio 98 au 99 nilikuwa Norway. Wakati huo kulikuwa tayari kumetokea ajali ya MV Bukoba ya mwaka 96 ambayo ilipoteza watu, wamekaa siku tatu chini wamefariki. Nikaja kuona ajali moja ya meli Norway mwaka 99. Meli iligonga mwamba ikaanza kuzama. Waliokolewa watu, huwezi kuamini. Nikasema ingekuwa ni MV Bukoba basi wangetoka wote. Ile meli baadhi ya watu walifariki, iligonga mwamba ikaanza kuzama. Vilikuja vyombo kuvuta watu, kuivuta meli, kulazimisha isizame. Waliingia watu, walizamia, walitoka watu, asilimia ndogo walifariki. Wale waliofariki walipwa bima na serikali yao. Serikali ya Norway inategemea mafuta. Sisi tuna zaidi ya hayo, tuna vitu vingi, tunalipa kodi, tuna vitu vingi. Wao wanalipa kodi na wanategemea mafuta. Mimi siku zote nasema nawashukuru Norway, serikali yao. Nimesaidiwa vitu vingi, hata afya yangu. Unakwenda kujifungua, serikali inakulipia kila kitu, haijalishi umetoka wapi, una rangi nyeusi, una rangi ya kijani, they don't care. Wanakuhudumia kama vile ndugu yao. Hatuwezi kushindwa kuwa na mahakama ya bima ambayo serikali pia itachangia. Norway bima ile wakati ule ilikuwa 100% wanalipwa waathirika wanaobaki, wale ambao wamebaki kama ilivyotokea hii ajali, wale waliobaki wanalipwa na serikali. Sisi tayari tuna makampuni ya bima haya wanatulipa. Kwa nini na serikali isitulipe? Mimi nimelipwa 25%, alafu nasema hii 75% iliyobakia naiomba serikali nilipe na wanangu. Profesa Ngowi alipenda Tanzania kama babake na mamake alivyowapenda. Ameandika vitabu vingi. Nina kitabu kimoja tu hapa, vingine siwezi kuvileta, ni vingi mno. Hiki kitabu ameandika hivi: Selected Topics on Foreign Direct Investments, a Focus on Tanzania. Yaani ile foreign direct investment alikuwa anaita kama foreigners waje wa invest kwetu. Alipenda Tanzania. Vitabu vyake vyote vinaongelea mambo ya investment ndani ya Tanzania. Mimi leo akulipa 25% kwa huyu aliongelea Tanzania, aliyeipenda Tanzania, anakwenda kumwaga damu yake ya mwisho Mlandizi kwa ajili anayependa nchi yake. Profesa Ngowi alinyimwa likizo kwa miaka 3 Hajawahi kwenda likizo eti kwa sababu mchapakazi sana. Mama Samia, ndio hivyo tunavyokwenda kweli? Mume wangu mpaka anafia kwenye lami, asipumzike. Christmas mwaka 2021 tuko Moshi, kama kesho mwaka mpya, anapigiwa simu aondoke haraka arudi kazini. Kweli tunaondoka Moshi kama wenda wazimu, tunakimbiza gari eti anakwenda kazini. Mume wangu hakwenda likizo miaka 3. Naomba mwangalie documents zake huko serikalini. Hakwenda likizo, aliambiwa hakuna likizo. Ninaongea hapa nina 200%. Ninaongea hapa nasema hivi, huyu bwana huyu, hivi mtoto wake ni kwenda kuomba ada kanisani kweli? Nchi za wenzetu vitabu vyake hivi sasa hivi vingekuwa vimetolewa photocopy, vimepigwa kopi, vinauzwa, huyo mtoto asingeshindwa kupata ada. Hiki kitabu hiki kinaweza kifanya Tanzania ikajulikana zaidi ya duniani, hata nje ya sayari. Hiki hapa. Hivi kweli sasa hivi vitabu eti asiyekuwepo na lake alipo, tunaendelea kweli? Vitabu vyake ni vingi, vinahusu nchi hii, kwamba eti waandishi wa nchi hii wakifariki ndio hakuna tena. Tumesoma vitabu vingapi vya literature watu waisha kufa huko, lakini tunavisoma vya nchi za wenzetu, kwamba sisi tutakuwa washamba mpaka lini? Tutabaki na ushamba wetu huu, kwamba mtu akiwepo yeye anakuwa ni bosi wa mke wake na watoto. Nasema hivi, kuna mtu mmoja, bosi mmoja, na ninaongea hapa, naomba anisikilize kwa makini. Mtoto wake amesoma na mwanangu, huyu mwanangu rubani. Baada ya mambo kutokea, nikawa nahangaika, nikaenda huko serikalini kwa huyo bwana, nikamwambia hivi, ninaomba mwanangu alipewa ada na serikali, kwa sababu hichi kitu kitokea hapa ninachoongea, kwa sababu nilimeuza vitu vyangu, sio kwamba nimependa, kwa sababu nataka elimu ya mwanangu. Wengine na vyeo vyao wakanishauri mwanangu abadilishe field, aachane na urubani. Urubani ni kitu ambacho Mungu alimuumba nacho hapa duniani, nimekuja kukamilisha. Nimtoe urubani akasomee upishi au akasomee nini, au MC. Mtoto wa kike huyo. Niliuza vya kuuza. Baada ya yule bosi ni kuona ananidanganya. Mtu na cheo chake ana mamlaka, ana uwezo wa kuongea na kila mtu, hata mkuu wa nchi anaweza kuongea naye. Nilimwambia ninaomba ada tu mwanangu awe analipiwa Kenya, tena ikiwezekana wasimpe mkononi, walipe direct kwenye kile chuo. Alinipa moyo, aliniambia atamsaidia, atafanya sijui nini. Nikaondoka pale na mwanangu tukiwa na raha zetu. Tena akasema itawezekana, ikiwezekana ya Tanzania watamwajiri awe analipiwa kama mfanyakazi, kwa sababu tayari alikuwa na leseni ya kwanza ya private pilot. Yule bwana baadaye nikimpigia simu, mara niko nje, mara si niko wapi. Sasa hivi hayuko pale, kapewa cheo kingine kikubwa upande mwingine. Ninasema hivi, baba nani hii? We baba nani hii? Watoto wetu wamesoma pamoja, siongee hapa kwa sababu watoto wamesoma pamoja. Alipokuwepo mume wangu, birthday za mwanao zote alikuwa anaomba mwanangu aende huko kwenu Goba huko. Goba alikuwa anakuja, babake anamleta, anamsubiria kwa sababu sisi watoto tunawalinda bwana. Anamsubiria, mnakaa mnaongea, watoto wanafanya birthday huko. Baadaye babake anamrudisha. Unasema babake alikuwa rafiki yako na ulichonifanyia kunidanganya. Sikiliza, haya mambo sio kwamba tumeomba. Hata wewe unaweza ukafa mtoto wako akahangaika kama ambavyo mtoto wangu amehangaika. Ninaomba mnisamee kwa sababu huyu bwana aliniahidi, bora ungeniambia mapema, haviwezekani. Na baada ya kupata hiki cheo chako, nimekuja ofisini kwako mara ngapi? Namwambia secretary, naomba mwambie amekuja fulani na kuachia na message. Hutaki kunijibu. Sasa nasema hivi, sasa hivi wanangu Mungu amewasaidia. Wamemaliza vyuo, wana kazi zao, na naomba Watanzania mniombee. Ninapitia majanga makubwa sana. Haya nayoongea hapa kwa sababu nikisema habari ya familia ndo kabisa. Maana wengine huko waliko macho yamewasimama kwamba wanaona eti Mama Samia anampaga hela. Mama Samia unanipaga hela mimi? Kuna watu wamekaa huko manyumbani kwao wanasema hivyo, ndugu, eti Mama Samia anampaga hela. Mimi sijawahi kumuona Mama Samia zaidi ya kumuona kwenye TV na magazeti. Ninachosema ni kwamba nimeingiza haya mambo mengine kwa sababu TBC wameniongelea kitu ambacho sicho, kwa hiyo nimepata vya kuchomekea hapa. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Ninashukuru, ninachosema ninamshukuru Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye alinifahamisha kwa TIRA ambayo nilikuwa siifahamu. TIRA wamenisaidia, mmenifanyia haraka, mmenipatanisha na ile kampuni ambayo tulikuwa vibaya, nilikuwa nao vibaya, na Mheshimiwa Waziri Mkuu nilimweleza hii kampuni walitaka wanifanyie ndivyo sivyo, sina muda wa kugombana nao kwa sababu mimi hapa bado naomboleza. Ninasema asante, sina la kuongeza, ila ninasisitiza TBC mlichoongea tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2025 kwamba mimi nilikwenda mahakamani baada ya mume wangu kufariki, sio kweli. Sijui sababu uliwafanya mseme vile, kwa sababu kuna mwenzenu ambaye mmoja aliniuliza kwa nini nilichelewa, nikamwambia nilikuwa naomboleza. Sasa akaamua nigombanishe na mahakama. Sitaki gombana na mahakama, sina muda. Asante.
Wake nilikuwa natumia 100%. Niseme ukweli, kwa sababu mume wangu alikuwa na vipato vingi. Alikuwa anafanya kazi SAGCOT. SAGCOT ni Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania. Walikuwa ni mtu wao pia. Alikuwa pia ni mfanyakazi wa Fair Competition Tribunal, aliteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo alikuwa kwenye hii Fair Competition Tribunal ambayo ni baraza la ushindani. Mheshimiwa Rais aliona kazi yake, alifahamu kazi zake, ndio maana alimteua. Hakumkuta stendi ya basi. Alikuwa pia ni board member wa Equity Bank. Alikuwa board member wa BOT Tanzania, Bank of Tanzania. Alikuwa pia ni mwandishi katika gazeti la Citizen na Mwananchi. Kwa hiyo mume wangu mshahara wake mimi ndio nilikuwa nachukua 100% na alinipa kadi yake. Kusema mimi na watoto wangu eti 25% kwa hizo hesabu zilizopigwa, sio kwamba nalalamikia TIRA. TIRA wamefuata sheria zote, ninawashukuru kwa sababu hawakupindisha. Mbali na hiyo, ninaomba serikali ibadilishe kitu kingine. Ninaongea hapa kwa sababu mimi ni Mtanzania na nina experience na nchi tofauti. Nimesaidia baadhi ya nchi wamebadilisha miundo yao, anayetaka atanifuata, nimebadilisha wapi. Nimewahi kukuta Watanzania wakashangaa, nawaambia mimi ni Mtanzania. Nimekwenda kutoa semina nchi nyingine ya Afrika, wanafuata serikali yao, wanafuata vitu ambavyo mimi nimewaambia. Ninaongea hivi, serikali ya Tanzania tunaomba mafao yabadilishwe, ikiwezekana familia ipewe 60%. Haiwezekani mtu eti 25% mimi na watoto nitawasomesha vipi? Haiwezekani. Nilichopata ninashukuru kwa sababu sheria zimefuatwa. MyFair wameniongezea, kwa mfano kitu kinaitwa pain and suffering, serikali imeandika 1,500,000 kwa minimum ya mtu wa chini. Kuna kitu pia kinaitwa, mbali na pain of suffering, hii kitu kinaitwa funeral benefit, kwamba hapa imeandikwa 1,000,000. Kweli 1,000,000 msaada wa mazishi kuanzia nyumbani mpaka tunasafisha kwenda Moshi na magari na nini. Nyumbani kwangu tulitumia milioni 33, naongea hapa sasa hivi hatukutumia 1,000,000. Serikali sio kwamba itoe hizo pesa, ila ninachosema ni hivi. Hawa mawakala tunawaita hizi kampuni za bima wanafanya kinachowezekana. Mimi hapa ninavyoongea ninahisi naidai serikali. Ninachoongea hapa. MyFair walichofanya na TIRA wamenisaidia, wameniongezea. Ninachoomba serikali, ikiwezekana, serikali ya Tanzania ikiwezekana, kuwe na mfuko wa majanga ya ajali. Tunasafiri na magari kila siku, tuko ndani ya magari. Watoto wetu wanasafiri wanakwenda mashuleni, wafanyakazi wote mnapanda magari. Sidhani kama kuna mfanyakazi anakwenda kazini na ndege au helikopta, labda wapo, lakini kila siku ni magari. Serikali iwe na mfuko wa majanga ya ajali, ajali za magari, za moto. Hii serikali kwa mfano MyFair wamenipatia hiyo pesa iliyotakiwa ambayo itaonekana. Asilimia iliyobaki mimi naidai serikali. MyFair wamenipatia 25%, mimi nasema serikali ya Tanzania ninawadai kwa sababu mume wangu amefanya kazi Tanzania, amefanya kazi mpaka tone lake la mwisho la damu. Ninasema hivi, Mama Samia Suluhu Hassan, usingemuona mume wangu usingemteua mteule wa rais. Leo mimi na watoto tunapewa 25%, haitoshi. MyFair wamefanya walichotakiwa kufanya. Serikali kuwe na huu mfuko. Watu wengi wamepoteza haki zao, familia zinarudi nyuma, tunashindwa kusomesha watoto. Pia ninaomba kuwe na mahakama ya bima kama ambavyo Temeke kuna mahakama jumuishi ya masuala ya mirathi na ndoa. Kuwe na maexpert wa bima. Hii mahakama kama ambavyo mahakama ya mirathi na ndoa ilivyo, serikali ya Tanzania iwe na mahakama ya bima kupunguza mlolongo wa Mahakamani kule ambapo kuna vitu vingi, kule mahakamani masuala yanapelekwa mengi. Sisi watu wa bima tumefiwa. Mimi huwezi kuniambia eti niinuke nikaanze kupanga foleni mahakamani, siwezi. Ilikuwa inakwenda mwaka wa tatu, mimi bado nalia. Wamenisaidia TIRA, wameniitia watu wahusika, nimelipa. Sina muda wa kwenda mahakamani. Kuwe na mahakama special ya bima, ambapo katika hii mahakama ya bima ninaongea nikiwa mbobevu. Mimi ni msomi, ni msomi sana sana kuliko mawaziri wengi, mimi nimewapita elimu. Nasema hivi, mahakama ya bima iweko Tanzania. Mawakili watakaokuwa wanakwenda kule, wao wamesomea sheria common law. Hii sheria tunayotumia inaitwa common law. Mimi ni mbobevu wa sheria. Wao wamesomea common law na wao wamesomea sheria za bima. Waamuzi katika hizi mahakama za bima hizi wawe watu wabobevu wa sheria za bima kama ambao wamenisaidia, kina Gladness Lema na Christina Kinabo, wawe watu kama hao wanafahamu sheria. Sijasema kwamba ndo wawe nini, wawe mahakimu au vipi, lakini wawe wabobevu kama hawa ambao nawasema mimi. Mahakimu wawe wabobevu sana kusaidia kupunguza msongamano katika mahakama zetu zinazotumia common law. Pia ninapenda kusema kwamba ninawashukuru sana. Mbali na kuwashukuru, ninachotaka kusema ni kwamba TIRA serikali muendelee kuitangaza kwa sababu watu wengi hawaifahamu. Mimi sikuifahamu TIRA, niko hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, sio ndugu yangu, labda ndo ataniona leo vizuri, kwa sababu mimi nilikwenda ofisini kwake ngumi mkononi. Ninasema asante kwa yote, kwamba nashukuru, ninawashukuru MyFair, ninawashukuru TIRA, ninawashukuru uongozi wote chini ya Kamishna Baghayo, ninamshukuru Mr. Ponziana Lukosi, Mr. Muyengi, Gladness na Christina. Ninasema asanteni. Ila nasisitiza sana serikali ya Tanzania kuwe na mahakama ya bima na kuwe na mfuko wa majanga, ili kampuni za bima hii pesa iliyopewa 25% inayobaki serikali ilipe at least 60%. Mimi ninaongea hapa, serikali ya Tanzania ninawadai, sio nawadai 60%. Siwezi kuambia MyFair wanipatie tena pesa kwa sababu mimi katika haya mambo kuna kitu kinaitwa general damages. Sitaki kuambia MyFair walicholipa inatosha. Serikali ya Tanzania ninawadai general damages mimi na wanangu. Sio kwamba nina hasira au vipi, lakini mume wangu ameitumikia nchi mpaka damu yake ya mwisho amwaga Mlandizi. Serikali ya Tanzania ninaomba mnipatie general damages mimi na wanangu. Asante.
Thank you very much, ma'am. It's your time. You can say something briefly.
Honorable Commissioner Dr. Saqware, Director Mr. Dr. Sale, Mr. Muyengi, Madam Ngowi, TIRA team, Gladness, Crystal, my team members. On behalf of Mayfair Insurance, I would only add that as an insurance company, we are here to stand with you in times of need, safety and security. We have always done our best to support you to the extent possible, and we share your grief, and we have done our best. I will assure you that we will not let you alone, and we fully agree that your life is irreplaceable, but we have done our best and we stand with you. And we have, on our part, we have ensured that after we agreed on the settlement, we paid within a week's time. So that will show, and rest assured that we can only share your grief, not really, but Asante sana TIRA team, Commissioner Saqware, Mr. Muyengi, who all guided us, and we are always forthcoming to stand with you and support. Asante sana. Thank you.
Na mlalamikaji wetu, mwananchi wetu, na nikupe pole kwa mambo yote ambayo yametokea, lakini nikuhakikishie kwamba tumefurahi kwamba mmeweza kupatana na kampuni ambayo imekatia bima mali yako na leo wanakupa fidia kutokana na ajali iliyoleta vifo, na tunashukuru kwamba wamefanya kwa wakati. Lakini tunakushukuru vile vile kwa namna pekee kwamba umeweza kutumia mamlaka yetu ambayo imepewa jukumu la Hakikisha haki za mteja wa bima zinalindwa. Sheria yetu, sheria ya bima sura namba 394 inatupa kazi moja kubwa kuhakikisha kwamba tunalinda haki za wakata bima. Na kwa sababu gari ambayo imepata matatizo ilikuwa na bima, ulikuwa unastahili kulipwa kwa wakati. Tunaendelea kusisitiza wananchi wote, kabla hawajaenda kwenye vyombo vingine vya sheria, waanze kwanza kwetu. Sisi tutawasiliana na watoa huduma wetu, tunaweza kulimaliza tatizo la kibima kabla ya kwenda mahakamani. Hatukatazi mwananchi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia vyombo vingine vya sheria, lakini ni vizuri kama ni swala la bima akaanzia kwetu, tutamsaidiana kwa mujibu wa taratibu na mwisho wa siku tutaelewana kama ambavyo dada yetu umeweza kuelewana na Mayfair. Lakini nashukuru Mayfair kwa kukaa pamoja na mteja wao wakaelewana, na ninaamini atakuwa ni mteja wenu siku zijazo baada ya kuwa mmeelewana kwenye jambo hili ambalo limetokea. Kama ulivyosema Mama Ngowi, tunaishukuru ofisi ya Waziri Mkuu kwa maelekezo ambayo wametupa, tumeyafanyia kazi na leo tuna furaha kutoa cheki. Wameona wenzetu wa Mayfair watushirikishe, tukupe cheki ambayo tunataka watu wote waione na tuwahamasishe wananchi wa Tanzania kwamba sekta ya bima inalipa kwa mujibu wa sheria zilizopo. Tunashukuru kwa maoni yako kwamba serikali iwe na mahakama special ya bima, tumechukua na mimi nitahakikisha kwamba jambo hili linakuwa sehemu ya michakato yetu, lakini kuwepo na mfuko wa majanga ya ajali ambao utalipia sehemu ambazo sekta ya bima haiwezi kulipa kwa mujibu wa sheria, na ni muhimu kweli kuwa na huo mfuko. Tutaendelea kuweka katika sehemu ya utaratibu wetu wa kubadilisha sheria mbalimbali. Tunachukua hiyo kama ni maoni rasmi, na kwa sababu uko live hapa, uko recorded, tutatumia clips zako kama sehemu ya wadau ambao wanapenda kuona mabadiliko kwenye sekta yetu. Sisi tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwanza kwa kutumia mamlaka ya usimamizi wa bima. Sisi tuko hapa kuwasaidia wananchi wote, masaa 24 tuko tayari, lakini vile vile mwambie jirani yako na jirani yako na jirani yako kabla hujaenda kokote, kama ni swala la bima, kuna chombo ambacho kina wataalamu wako tayari kukusaidia kuwasiliana na watoa huduma ambao tumewapa leseni ili waweze kukupa msaada. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana na hongera sana kwa kukubaliana na kampuni yetu hii ya Mayfair. Hongereni sana na muendelee kuchapa kazi chini ya uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka kuona huduma zinawasaidia wananchi. Asanteni sana.
Kamishna, baada ya hapo nafikiri tumeandaa ile check, naomba tabia kidogo ambayo.
Niletee cheki TIRA.
Kamishna wa bima nchini Dr. Baghayo Saqware ameziasa kampuni zinazotoa huduma za bima nchini kuhakikisha zinalinda na kutetea haki za wateja wa bima kwa kulipwa fidia kwa wakati, hasa pale majanga yanapotokea ili kuleta utulivu wa soko la bima nchini. Ameeleza hayo jijini Dar es Salaam wakati akishuhudia kampuni ya bima ya Mayfair ikikabidhi hundi ya mfano yenye pesa taslim za Tanzania shilingi milioni 145 kwa mnufaika wa madai ya bima Bahati Ngowi kama malipo ya fidia kufuatia kifo cha mume wake Profesa Ngowi aliyepata ajali ya gari katika eneo la Mlandizi Kibaha mkoani Pwani tarehe 28 Machi 2022 iliyopelekea kifo chake.
Endelea kusisitiza wananchi wote kabla hawajaenda kwenye vyombo vingine vya sheria waanze kwanza kwetu. Sisi tutawasiliana na watoa huduma wetu, tunaweza kulimaliza tatizo la kibima kabla ya kwenda mahakamani.
Chini ya uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunataka kuona huduma zinawasaidia wananchi.
Kwa upande wake, mke wa marehemu Ngowi, Bahati Ngowi, ameishukuru mamlaka hiyo kwa kusaidia kupata haki hiyo, kwani alianza kufuatilia madai hayo mahakamani tangu ajali ilipotokea, lakini mwaka 2025 katika kufuatilia zaidi alielekezwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kufika TIRA kwa ajili ya msaada zaidi.
Ninasema asante kwa sababu nileta tukio langu ofisini kwako, ukanipokea, unifahamu. Nilikuwa tu mwananchi wa kawaida. Ishu yangu umeichukulia kama ni ya kwako. Mimi nilikuwa sifahamu TIRA. Kesi yangu nilipeleka mahakamani kwa sababu nilipeleka huko nikijua ndio suluhisho. Mahakamani kweli kuna kesi zinaendelea, ila kuna matukio mengi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa aliwasiliana na uongozi wa TIRA na kuwaomba wanipokee na kunihudumia. Ninasema asante Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.